Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha Je Wajua. Siku ya Jumatatu hii hapa tunakuwa live kwa ajili ya dakika zetu 60 kwa ajili ya kuzungumza masala mbalimbali. Kubwa ni kuwajuza watu mambo ambayo yaendelea katika jamii yetu, yawe ya kitaifa, ya kimataifa, mambo ya kiufundi, ya kidini na mambo kadha wa kadha. Leo niko na Abdul Hakim Abdallah, mkurugenzi wa habari na mawasiliano kutokea TAMSYA Taifa, na leo anataka kukujuza, je, wajua jinsi ya kuapply masomo online? Bila shaka mada yetu imekamilika vizuri eh?
Sawa sawa.
Ya, tunazungumza na wale vijana ambao wamemaliza kidato cha sita ambao wanahitaji kuingia vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo tunazungumza hiyo mada ni je, wajua jinsi ya kuapply masomo online, na hii si mada ya vijana kwa sababu mada hii ni kama je wajua, tunakujuza zaidi. Hapa tutakuwa tunakuletea mbinu ama njia ambazo wewe ambaye umemaliza kidato cha sita unataraji kuingia katika vyuo elimu ya juu pamoja na vyuo vya kati, halikadhalika pia mzazi ambaye unafuatilia matangazo haya kutokea hapa, unaweza pia ukajifunza ukaweza kumsaidia kijana wako. Karibu sana. Je wajua, leo tunataka tukujuze njia hizo. Kama nilivyokutaarifu hapo awali, niko na Abdul Hakim Abdallah, yeye ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano kutoka TAMSYA Taifa. TAMSYA ni umoja wa wanafunzi wa Kiislamu,
Wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania.
vijana wa Kiislamu. Yeye ni afisa habari. Kwa leo anataka kuzungumza na kutoa njia hizo ili mradi kuweka wepesi kwa wale ambao wanahitaji kufanya application hizo. Karibu sana Bwana Abdul Hakim Abdallah, na awali umsalimie mtazamaji kabla hatujaanza moja kwa moja kumjuza hizo mbinu ambazo zitamfanyia wepesi katika kurahisisha kupata kuapply hayo masomo yake.
Naam. Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Africa TV 2 katika session hii ya Je Wajua, na mimi leo niko hapa kwa lengo la kukujuza wewe mpenzi mtazamaji wa Africa TV 2, na leo ni jambo ambalo nahitaji kuwajuza wale wahitimu wote wa kidato cha sita, lakini na wale wazazi, walezi, wadau wa elimu ambao wana vijana wamehitimu kidato cha sita, lakini pia wako watu ambao wanahitimu ngazi za diploma pia na wao kwa uchache pia wanahusika kwa namna moja au nyingine katika hili ambalo tunataka kuzungumzia siku ya leo.
Naam. Yes.
Brother Muhammad, leo lengo langu hapa ni kuwajuza watu masuala mbalimbali kuhusiana na mtandao.
Yeah.
Sasa hivi mambo yote yote yanafanyika katika mtandao, na sasa hivi vijana wa kidato cha sita wamehitimu na baadhi ya diploma wamemaliza, yako mambo ambayo wanatakiwa wayafanye ambayo yanatakiwa yafanyike mtandaoni.
Yeah. Yeah.
Sasa leo tutaangalizia masuala kadhaa ambayo yanawalazimu vijana wa kidato cha sita wahitimu pia na wahitimu wa baadhi ya vyuo vya kati.
Yeah. Mtazamaji wa Africa TV, huo ni muktasari ambao ameuleta Brother Abdul Hakim kwa kila ambacho atakizungumza hapo baadaye. Kwa hiyo kaa karibu na televisheni yako, kama itapendeza zaidi ukiwa na peni na karatasi, ili mradi zile hatua ambazo anazieleza ukaziandika vizuri, na wanasema kuandika ndiyo njia sahihi ya kusoma. Unaweza ukahifadhi kichwani, lakini baadaye ukasahau. Hapo baadaye pia tutatoa nafasi kwa hiyo kupiga simu katika namba za simu ambazo tutaziweka katika skrini yako hapo, na kwa wale ambao watakuwa na maswali, maelezo, uchambuzi wa kile ambacho tutakizungumza hapa, ruksa kupiga simu na kuzungumza nasi moja kwa moja. Tuanze na kile ambacho tunataka kumjuza mtazamaji leo. Kwanza hizi process za kuanza, nyinyi mmekaa sana na wanafunzi na wewe ni afisa habari na hili ni jukumu lako kuwaelezea wanafunzi na vijana, jamii kwa ujumla jinsi ya kuapply. Mmekuwa mkiwasaidia pale kwenye taasisi yenu?
Sasa naam, kwa mwaka wa 4 mfululizo alhamdulillah tumekuwa tukiwasaidia vijana na wanafunzi kufanya maombi hayo mtandaoni. Alhamdulillah tumshukuru Allah, baadhi tunaweza kusema toka mwaka jana, mwaka huu pia wanategemea ku graduate, lakini kwa ule msaada tu uliopatikana pale katika ofisi za TAMSYA ambao tumekuwa tukifanya hivyo. Na alhamdulillah kwa mwaka huu tunatarajia kwamba mikoa mingi sana huduma hii ilikuwa inapatikana kwa baadhi ya mikoa, lakini mwaka huu inshallah mikoa mingi tunatarajia, japo sio yote, katika ofisi za TAMSYA ambapo vijana watafika na kusaidiwa maombi hayo moja kwa moja wakisaidiwa na viongozi wetu wa TAMSYA waliopo katika ofisi hizo.
Yeah. Naam. Tuanze kumjuza mtazamaji njia moja Mpaka nyingine ambayo itamrahisishia na kufaulu katika kule kuapply, kwa sababu kwa mtu asiyejua wala hawezi kufahamu anayepita njia gani.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumsaidie mtazamaji, na kwa yule ambaye atakapo bado hajaelewa zaidi nilivyowaeleza, tutapata fursa ya kupiga simu katika nambari zetu za simu na tutakueleza kinaga ubaga na mpaka uelewe.
Ni kweli kabisa anachokisema.
Karibu sana brother Abdul Hakim.
Sawa sawa. Naam, shukran sana brother Muhammad. Sasa hivi vijana wa kidato cha sita pamoja na vyuo vya kati ambao wamehitimu, jambo kubwa sana sasa hivi wanaloanza nalo ni maandalizi juu ya maombi muhimu sana yanayotakiwa mbele ya safari. Sasa hivi ni maombi ya kuhakiki vyeti vyao vya kuzaliwa. Maombi haya yanafanyika mtandaoni. Si ajabu baadhi ya wazazi wamekaa hawalifahamu. Kwa mtu ili uweze kupata kufanya maombi ya mkopo inapofika muda wake, lazima uhakiki cheti chako online. Na wao watu wenye mamlaka ya kutoa au kuhakiki vyeti hivyo ni RITA. Na maombi haya huendi kwenye ofisi zao, lakini unafanya mtandaoni kwa wale wakazi wa Tanzania bara. Lakini yule mwenye cheti chake ambaye kimetokea Zanzibar, yeye inabidi afike kwenye ofisi za ZITA kule kule Zanzibar, ofisi za uhakiki wa vyeti na vifo, afike katika ofisi zile zihakikiwe. Kwa upande wa Zanzibar wanafika physically katika ofisi zao, lakini kwa upande wa bara mtu lazima ufanye maombi hayo mtandaoni.
Ya kwa unafanyaje sasa mtandaoni kwa kumsaidia?
Sasa tunafanyaje maombi haya mtandaoni? Ni jambo la kwanza, mtu lazima uhakiki, ufanye scanning ya cheti chako vizuri. Fanya scanning ya cheti chako vizuri. Baada ya kuwa umefanya scanning ya cheti chako, utaingia mtandaoni, ni swala la kuandika erita.or.tz.
E Rita?
erita.or.tz ni mtandao ambao wanatumika kwa ajili ya kuhakiki vyeti. Ukishaingia pale utaweza kufuata process ambazo zilizopo pale, utafungua account, kisha baada ya hapo utajaza taarifa zako za mzazi wako, na baada ya kuwa umejaza hivyo utaattach hicho cheti ambacho umefanya scanning. Ziko changamoto vijana wanakutana nazo katika maombi, katika uhakiki wa vyeti ambazo tunapenda tuziseme moja kwa moja. Jambo kubwa sana, baadhi ya watu wanakosea katika ujazaji wa hizo taarifa, au wataenda kufanya scanning lakini cheti ambacho utakuwa amekuta baada ya kufanya scanning kimekuwa na size kubwa sana. Ni changamoto mbili watu wanakutana nazo na anaishia katikati. Ukiona umeshindwa, watafute wataalamu. Maana cheti lazima kiwe na ukubwa wa KB isizozidi 500. Kwa lazima ufanye uhakiki kwa cheti kile ambacho kina size iliyokuwa ndogo. Kwa ukishaenda kufanya scanning, baada ya hapo unaweza ukafanya. Baadhi ya watu wanatumia stationery kwenda kufanya, lakini pia kwa TAMSIA tunafanya online. Ukipiga simu ukatafuta WhatsApp, liko kundi kubwa la vijana wanafanya muda huo huo, na gharama yake ni kiasi cha shilingi 3000 ambayo unalipa kwa control number, inaenda serikalini. Zoezi ambalo halichukui muda mrefu sana, uhakiki wa vyeti.
Yeah.
Kwa nini uhakiki wa vyeti? Ni kwa maandalizi ya kuomba mkopo wa vyuo vikuu. Kwa mtu hataweza kuomba mkopo wa chuo kikuu kama cheti chake hakijahakikiwa. Na endapo ukitaka kuomba mkopo na cheti hakijahakikiwa, maombi yako yatakuwa ni batili. Na mfumo wenyewe utakataa kuendelea kuomba mkopo, kwa sababu baada ya kufanya uhakiki unapewa verification number. Ile verification number ndio inaingia katika mfumo wa mkopo. Kwa hiyo mifumo iko integrated. Naam.
Naam, hiyo ni hatua ya kwanza kumsaidia mwanafunzi ambaye anataka kuapply.
Ndio ya kwanza. Sawa sawa.
Baada ya hapo nini kinafuata?
Naam, baada ya hapo kuna watu kundi kubwa sana tunaweza kuwa tumelisahau katika hiyo hatua ya kwanza. Liko kundi kubwa sana la vijana wamekwenda JKT na wao pia ni wahitimu kidato cha sita. Sasa kama ni mzazi, mlezi au mdau au ndugu yako yoyote yule unajua ameenda, zoezi hilo unaweza ukamfanyia. Kikubwa kwamba una taarifa zake za muhimu, majina yake kamili, majina ya mzazi wake, eneo alilozaliwa, ni baadhi ya taarifa ambazo unaweza ukatumia cheti chake kama kipo, fanya kumhakikia. Fika kama ni stationery au fika ofisi za TAMSIA, basi unaweza ukasaidiwa zoezi hilo kwa wepesi sana. Baada ya kuwa umefanya uhakiki wa cheti cha kuzaliwa, hatua gani inafuata? Kwa sasa hivi bado madirisha tunategemea funguliwa likiwa ni moja, dirisha la maombi ya vyuo, maombi ya mkopo ambalo litaanza awali, nadhani wiki inayofuatia baada ya wiki hii linaweza ikafunguliwa. Bado bodi ya mikopo hajaweka wazi, lakini pia baada ya kuwa umefanya maombi ya mkopo tunategemea majibu au matokeo ya kidato cha sita yatakuwa yametoka. Baada ya matokeo kutoka, maanake watu inabidi wafanye maombi ya vyuo. Sasa turudi hapa kwenye maombi ya mkopo. Katika kufanya maombi ya mkopo lazima watu pia wajiandae, na mfumo huu pia ni mtandaoni. Link yao ni olams, olams.hezeb.or.tz.
Naomba rudia tena.
Olams ni O L A M S, Olams, O L A M S dot H E
O A
slb.or.tz. Naam, hiyo ndio tovuti ambapo watu wanaweza kaomba mikopo ya vyuo vikuu kwa wale ambao wanapata fursa ya kutaka kuomba mikopo hiyo. Kwa wakati utakapofika dirisha limefunguliwa, ni muhimu mtu amekuwa amejiandaa na baadhi ya vitu. Ziko nyaraka, ziko taarifa za muhimu ambazo lazima mtu awe nazo. Awali kabisa ni namba yake ya kidato cha 4 na namba ya kidato cha 6 aliyofanyia mtihani.
Namba ya mtihani.
Namba ya mtihani kidato cha 4 na namba ya kidato cha 6. Hizo namba mbili lazima awe nazo. Lakini lazima awe na namba ya simu inayopatikana inayotumika. Lakini lazima awe pia na email. Hizo ni taarifa ambazo mtu lazima awe nazo. Baada ya kuwa na taarifa kama hizo, katika kuendelea na maombi ya mkopo kuna baadhi ya vitu lazima uwe navyo. Moja ikiwemo ni passport size yako, iwe katika mfumo wa soft copy. Passport ya wewe muombaji, lakini pia uwe na passport ya yule ambaye atakuwa mdhamini wako, kwa sababu kipo kipande ambacho kinataka mdhamini wako aweke picha yake. Lakini pia mdhamini lazima uwe na kitambulisho chake ambacho kinatambulika na serikali, ikiwemo leseni ya kuendesha gari,
Pasi ya kusafiria
pasi ya kusafiria, kitambulisho cha kupigia kura na kitambulisho cha NIDA. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu vinavyokubaliwa. Kwa wale ambao ni wakazi wa Zanzibar, lazima kitambulisho cha mkazi Mzanzibari kwa pia kinatambulika. Kwa hivyo lazima uwe na nakala zake kwa ambazo zitakusaidia wewe katika kufanyaje. Kwa wale ambao ni diploma, tunasema waliohitimu vyuo vya kati, wao katika hivyo nilivyotaja lazima aongeze kitu kimoja ambayo ni transcript ya matokeo yake yale ya diploma ambayo amemaliza mwaka huo.
yale ya diploma.
Kwa lazima pia hakikishe kwamba ana hiyo transcript kwa ajili ya kuanza kufanya maombi ya mkopo katika mtandao. Labda swala moja tu ni watahadharishe au ni watoe hofu, baadhi ya watu wengi wamekuwa na wasiwasi juu ya hii mikopo, na ni swali tunakutana nalo mara kwa mara, na naamini kuna baadhi ya watu wanajua hivyo kwamba hii mikopo ya vyuo vikuu bado ina riba. Sawa, hilo ni swali tumekutana nalo mara kwa mara kwamba mikopo ya vyuo vikuu ina riba. Kilichokuwepo awali ambacho hakipo sasa hivi ilikuwa inaitwa VRF na sio riba, wao wanaita VRF, ilikuwa ni Value Retention Fee, kwa sababu mtu amekopeshwa mwaka 2010 kiasi cha tuseme milioni 5 katika muda wake wote wa masomo. Ile pesa 2010 thamani ya milioni 5 sio thamani ya milioni 5 mwaka huu tuliopo sasa hivi. Kwa endapo utakuja kulipa ili kwamba iendane na thamani ikawa imeongezwa, ilikuwa ni 6%, ambapo mwaka 2021 serikali ilifuta kwamba sasa hivi kama muda wako wote wa masomo watakukopesha kiasi cha shilingi milioni 8, utakapomaliza lazima ulipe kiasi kile kile. Swali lingine linakuja kwamba kuna 15% mtu anakatwa. Ni swali pia limekuja katika vijana tuliokuwa nao, tumekutana nalo juzi. 15% mtu anakatwa, akauliza ni ya nini? Mtu aliuliza 15% ni ya nini? Kuuliza vizuri kwamba mtu baada ya kuwa umeajiriwa ndio unaanza kulipa ule mkopo uliokuwa umefanyaje. Utakapoajiriwa ndio unaanza kulipa lile deni ambalo serikali ilikufadhili wewe katika masomo. Kwa hivyo katika mshahara wako unaopokea wanakukata 15% ya mshahara wako ili kupunguza deni. Kwa haya ni mambo ya kuyaweka sawa na kuwatoa hofu wazazi na walezi wa hawa vijana na kuwasisitiza sana mtu aombe mkopo huu wa vyuo. Baadhi unawasaidia sana, tunaona kuna changamoto nyingi sana watu wanazipata kutokuwa na mikopo. Lakini katika huu mkopo mtu anaopata, yako mambo ya kuzingatia pia katika upatikanaji wake wa mkopo. Liko jambo moja sana linawasumbua watu, bwana, mkopo na boom ni vitu gani? Tunawasikia bwana mwanafunzi ana boom, ana boom. Sasa si ajabu wazazi au watarajiwa wa kuingia vyuo hawajui. Mtu anapopata mkopo 0% na kuendelea, manake huyu mtu anapata boom moja kwa moja. Kuna mtu anapata mkopo 0%. Akipata 0% manake amepata hela ya kujikimu chakula, manake ni chakula pamoja na malazi. Ndio hiyo tunaita boom. Kwa maana yake amepata 0%. Lakini huko anaweza kupata kuanzia 1% mpaka 100. Ile asilimia inahesabika katika ada yako. Sawa, kwa 1% mpaka 100 maana yake ni asilimia ile ya ada. Kuna mtu anaweza akapata 15,000 ambayo ni 1% ya ada yake. Kwa maana yake ile ile anaweza akanatumia kwa ajili ya kujikimu. Kwa tuko tumeona katika bunge la bajeti lililopita juzi, hela ya kujikimu pia imeongezwa kutoka kiasi cha shilingi 8,000 mpaka 10,000 kwa siku. Kwa hiyo ni nafasi kwa wanavyuo kutumia. Hali za maisha tumeona zinavyokuwa ngumu na masomo lazima yaende kwa kuhakikisha kwamba unaweza kumudu zile gharama.
Na mtazamaji wa Africa TV, tuko live katika kipindi cha Je Wajua. Niko na Abdul Hakim Abdallah, yeye ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano TAMSIA.
Ni taasisi ambayo inakusanya wanafunzi wengi na wengi hasa ni wale ambao kuanzia kidato cha kwanza mpaka vyuo.
Tunasema TAMSIA ni kuanzia chini kabisa huku kwenye chimbuko la wanafunzi, kuanzia primary, chekechea.
Pale primary mnao.
Sasa endapo kwamba kijana ni Muislamu, kuanzia kama ni Muislamu tu yoyote, kwamba wewe unakuwa ni mwanachama wa TAMSIA kwa mpaka mtu ukimaliza ngazi yoyote ile ya masomo na baada ukaingia mtaani, utaacha kuwa mwanachama pale unapotoka kwenye ule ukijana umekuisha.
Wa TAMSIA.
Kwa maana yake wote tutakutegemea wewe ni mdau wa TAMSIA.
Waenda kwenye utu uzima. Naam, ni amekuwa akiwasaidia wanafunzi wengi.
Naam.
Si yeye tu, kuna kamati yenu ambao mnasaidia sana vijana kujaza maombi haya ya elimu ya juu. Kwa hiyo leo, je, wajua jinsi ya kuapply masomo ya elimu ya juu? Niko naye hapa tukiangalia hatua baada ya hatua, kikubwa tu kuweza kuwafanyia wepesi wale ambao wanahitaji kujiunga na masomo ya elimu ya juu mwaka huu ili waweze kupata wepesi. Tumeangalia hatua mbili mpaka sasa, kuhakiki cheti chako na pia kuomba mkopo. Tuko hapo mtazamaji, baadaye utapata nafasi ya kupiga simu. Hilo nasisitiza kwa wale ambao watakuwa kidogo hawajaelewa, na hili nadhani Abdul Hakim tutawasaidia wengi ambao wanataraji kupata kuapply online na wale ambao wanahitaji kuingia elimu ya juu katika masomo hayo. Yes, hatua ya tatu tushazungumza hatua mbili. Hatua ya tatu ni ipi?
Sasa. Naam, katika kipindi hiki watu wanapojiandaa na maombi ya kuomba mkopo, hizi nyaraka ni muhimu sana, lakini pia mtu utakapofanya zile process zote za kufanya maombi yako ya mkopo, mwisho kabisa utahitajika zile fomu uzipeleke maeneo husika kwa ajili ya kusain pamoja na kugonga mihuri ya wanasheria. Zoezi linalokuja mwisho kabisa ni kwenda kwa wanasheria, na baada ya hapo utachukua zile fomu na kwenda kuzituma. Baada ya kuwa umefanya maombi ya mikopo, au unaweza kuwa umechelewa pia, inakuja suala la maombi ya vyuo. Vyuo viko vingi sana sasa hivi vinatoa kozi mbalimbali, tuongelea vyuo vikuu kwa ngazi ya elimu ya juu.
Naam.
Kwa hiyo vyuo viko vingi sana. Kwa hiyo baada ya mtu kuwa umefanya maombi yako ya mkopo, utabaki unasubiri kwamba majibu ya mkopo yatoke. Lakini wakati unasubiri majibu ya mkopo, manake unafanya maombi ya vyuo. Swala ni moja, huwezi kupata mkopo kama hujapata chuo.
Chuo, yes.
Kwa hiyo utakapoomba chuo na kuwa umepata nafasi ya chuo, ndipo utakuja kupewa majibu ya mkopo kulingana na chuo ulichofanyaje, ulichokuwa umeomba.
Kilicho na ulichopata.
Kwa hiyo na ulichopata. Kwa hiyo baada ya kuwa umefanya maombi ya mkopo, unaenda kwenye zoezi ya swala la maombi ya vyuo. Sitoeleza mtu leo hii, sitapata wasa wa kueleza kwamba unaomba chuo gani, unaomba kozi gani. Ile ni swala pana sana, lina wataalamu wake na tunao TAMSIA pale juu ya ushauri na saa katika masuala ya maombi ya vyuo, lakini tunakuja kwenye swala zima la maombi ya vyuo.
Yeah.
Swala la maombi ya vyuo linataka mtu awe makini sana, maanake ndio kipindi pekee ambacho kinahitaji utaalamu mwingi katika masuala ya maombi. Tuchukulie mfano TCU wao, Tanzania Commission of Undergraduates, kwamba wanatoa kitabu ambacho kinakuwa na listi ya vyuo vyote na kozi zote. Kila mwaka wanatoa. Sasa hivi bado hawajatoa, tunatarajia na wao watatoa muda sio mrefu. Kwa kile kitabu mtu analazimika kupitia chuo baada ya chuo kulingana na kitu anachofanyaje, anachotamani kusoma.
Naenda kusoma.
Angalia kozi zilizopo pale. Mwaka jana kulikuwa na kozi ambazo mwaka huu zinaweza zisiwepo. Mwaka jana ufaulu ulikuwa ni kiasi gani, mwaka huu ni ufaulu ni kiasi gani? Naweza nikatolea mfano, tumesikia kauli ya Ummy Mwalimu ametoa majuzi hapa juu ya watu wanaoenda kuomba masuala ya udaktari. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu wanaenda kuomba nafasi ya udaktari, lakini mwisho wa siku hawafanani kuwa ni wale madaktari wafanyaje waliotarajiwa. Kwa sasa hivi mtu unapokuwa ukijiandaa na maombi ya vyuo, hakikisha unapitia kwanza TCU guidebook kuona utaomba chuo gani. Miaka ya nyuma iliyopita tulikuwa tunaomba kupitia mfumo wa TCU wao wenyewe kwamba utaomba vyuo maximum 5 na utachaguliwa katika kozi ambayo utaonekana kumekuwa na nafasi. Lakini sasa hivi ni tofauti, utaenda kwenye kila chuo mtandaoni kufanya maombi hayo. Kwa kila chuo unachohisi bana nahitaji kwenda FM, basi utaingia kwenye website ya FM utaomba pale. Nahitaji kwenda Muhimbili, nahitaji kwenda UDSM, nahitaji kwenda labda ni St Joseph au Sumait, au nahitaji kwenda MUM, basi ni wewe kwenda moja kwa moja kwenye tovuti yao mtandaoni na kufanya maombi hayo. Kwa maombi hayana shida sana swala la kufanya maombi mtandaoni. Kikubwa ni mtu awe na namba yake ile ile ya form 4, mara kwa mara tunaisema namba yake ya form 6 pia awe nayo, zote mbili kwa pamoja, kwa sababu nitakapoweka tu namba zile mtandaoni zina fetch au zinachukua taarifa zako zote za nyuma kwamba huyu form 4 namba yake ni hii, basi zinaleta matokeo yake ya form 4 zinayaweka pale.
Zote mbili kwa pamoja.
Namba yako ya form 6 zitaleta namba yako ya form 6, itaonyesha matokeo yako pale. Kwa baada
Kama mtu amesahau ama zipo katika cheti chake cha form 4.
sasa, kwa kati ya vitu ambavyo tunasisitiza kwamba mtu ahakikishe una namba, kwa sababu tunapata changamoto kama hiyo. Mtu anakuja pale namba yake ya form 4 kasahau, anataja namba, unaangalia jina lilokuja sio la kwake. Anambia bwana vipi hii namba ya kwako? Anambia hapana, sio jina langu. Anambia mtu kasahau, labda alibadilisha namba kidogo. Kwa, kama mtu anaona amesahau kabisa, muda mwingine tunaingia kabisa moja kwa moja kwenye mtandao, tunamwangalizia kama ni jina lake, lakini tunasisitiza kama mtu ana transcript ya form 6 basi awe nayo, yule mwenye cheti cha form 4 pia awe nacho. Lakini kwa form 4 sio transcript, I mean, sorry that slip, tunasisitiza mtu awe na cheti chake cha form 4 kwa sababu katika maombi ya mikopo lazima uweke nakala ya cheti chako cha form 4. Kwa katika maombi yako yote utakayokuwa ukiomba, hakikisha nakala ya cheti chako cha form 4 unayo. Tunasisitiza nakala kuliko kutembea na vyeti original, kuepuka changamoto zinazoweza kutokea.
Yeah.
Kwa muhimu mtu awe na nakala ya cheti chake cha form 4. Baada ya hapo utakuwa na email yako ambayo iko active. Tunasisitiza tena email ambayo iko active kwa sababu watu wana email lakini hajui hata password yake.
Dormant.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ukiona unashindwa, basi fungua email mpya, tutakufungulia pale kama ukifika ofisi ya TAMSIA. Na baada ya kuwa umefunguliwa, maana yake maombi au process za kufanya maombi ya vyuo yanataka kuverify kwamba ni wewe kweli unayoomba. Kwa watatuma verification email kwenye email yako, utaconfirm na kisha kuendelea na maombi hayo. Likija swala la uchaguzi wa kozi baada ya kuwa umeshachagua chuo, swala la uchaguzi wa kozi fulani, kwa pia tunasisitiza mtu kabla ya kufanya uchaguzi wa kozi ahakikishe amefanya zile kozi amezichunguza vizuri na kuona ndizo anazofanya anazokofa. Isije ikatokea ni mtu kwamba unachagua tu kozi kwa kuwa fulani amesoma, lakini unakuta unachagua kozi fulani kwamba sio unaenda nayo. Toa mfano mdogo anapenda kutumia rais wetu wa TAMSIA, unakuta mtu ana jazba kali sana alafu anaenda kuomba udaktari. Sasa we baada, yani kuna mtu kwamba ilikuwa anafanania kwamba aende kwenye kikosi cha mizinga, lakini unamkuta bwana ameomba ualimu, ana jazba. Sasa ndio kesho ukishakuta unakuta mtu amepata ualimu, kawa mwalimu, kafika huko unasikia kakupigia mtoto mpaka kazimia. Kwa hiyo ni mambo ambayo mtu lazima anayo makini katika swala la maombi ya vyuo.
Na mtazamaji wa Africa TV, tuko live katika kipindi cha Je Wajua na tunaangalia Je Wajua jinsi ya kuapply masomo ya elimu ya juu kwa online. Tuko na Abdul Hakim Abdallah ambaye ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano TAMSIA Taifa, tukipita katika kuangalia mbinu ama njia ambazo zitakuwekea urahisi kuweza kufanikiwa kuapply masomo ya elimu ya juu. Mimi naitwa Muhammad Sultan Mdosi, tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea. Ziko hatua ngapi?
Marhaban, marhaban, marhaba. Baada ya kukamilisha musabaka wa Ramadhan pamoja na musabaka wa Hajj, sasa Africa TV tumerudi tena. Ungana nasi kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku katika kipindi cha musabaka Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Qur'ani.
La kufanya ni rahisi. Ifikapo Jumamosi saa 4 kamili, piga simu kisha jibu maswali mawili.
Juma kutoka Burundi.
Ismail Juma kutoka Burundi.
Maswali ni rahisi kama kuchana karatasi. Kisha ukiyajibu unapata nafasi ya kuingia kwenye draw, na mwishoni mshindi atajinakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Mwaka wa 1443 Hijri, Africa TV tumerudi tena kwa kishindo.
Africa TV.
ونجماته وردة عيد وحب يزيد.
Mtazamaji wa Africa TV, tumerejea katika ango ya pili ya kipindi hiki cha Je Wajua, na leo tunazungumza Je Wajua mbinu ama njia za kuapply online masomo ya elimu ya juu. Kama nilivyokutaarifu hapo awali, lakini kama ndio kwanza unajiunga nasi, niko na Abdul Hakim Abdallah ambaye ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano kutoka TAMSIA Taifa. Ni mkurugenzi, niko na mkurugenzi hii leo nikizungumza naye akitupitisha katika njia ambazo zitakufanya wepesi kuapply masomo online. Hapa ni kwa wale ambao wanahitaji kwenda kusoma elimu ya juu, yani vyuo vikuu, lakini pia tutagusia kidogo katika wale ambao wanaenda kupata masomo ya elimu ya vyuo vya kati. Brother, tuliishia katika sehemu ya tatu ya kuomba chuo. Tulizungumza kuhakiki kwanza cheti chako cha kuzaliwa.
Sawa sawa.
Tukasema sehemu ya pili ni kuomba mkopo, alafu sehemu ya tatu ni kuomba chuo. Tunaendelea na kipindi chetu na ambapo baadaye tutampa nafasi mtazamaji kuweza kupiga simu ili tuweze kusikiliza maoni yake, ushauri ama uchambuzi katika kile ambacho tunakizungumza. Tugusie pointi ambazo zilizobakia ili mtazamaji mpaka tunamaliza kipindi aweze kufahamu kile ambacho leo tunakizungumza na aweze yeye mwenyewe kujaza fomu hizi, na kama atapata ugumu basi nadhani TAMSIA pale mna milango iko wazi, anaweza akaja kama atakosa bahati ya kupiga simu hii leo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Naam, tumeona kama alivyosema Brother Mohamed katika process za maombi ya ngazi za vyuo. Tusiwasahau liko kundi kubwa sana la watu wanatamani pia kuomba vyuo vya kati, lakini sio kutamani, ila kuna baadhi ya watu tawalazimu kuomba vyuo vya kati.
Yeah.
Mfano tumesema hapa, tumegusia mwisho hapo kabla jenda mapumziko kwamba kuna mtu yeye fani yake bwana anahisi bwana anapenda na anataka kuwa daktari. Sawa, lakini ameomba nafasi labda ya degree, competition ni kubwa sana sasa hivi, vyuo ni vichache. Kwa mtu anaona bwana labda nimetaka kuomba udaktari, nimeomba Muhimbili nimekosa, nimeomba UDOM nimekosa, nimeomba Mbeya nimekosa, nimeomba Bugando KCMC, vyuo ambavyo vinatoa udaktari nimekosa. Kwa unafanyaje? Manake anasema ngoja nirudi kwa ngazi ya vyuo vya kati. Kwa ziko nafasi katika vyuo vya kati ambazo mtu anaweza kuomba kwa ajili ya kufikia malengo yake katika fani anayofanya anayoitaka.
Anaipenda. Yes.
Kwa tuangalie kwanza, kuna vyuo vya kati kwa ngazi ya afya. Serikali ilifungua dirisha, NACTO alifungua dirisha kwa ajili ya maombi ya vyuo vya afya, ambapo mtu alikuwa anaweza kuingia mtandaoni, ukiingiza namba yako ya form 4 kama una email na namba ya simu, watakuruhusu kuendelea na ule mfumo wa maombi. Mfumo wake uko rahisi sana kwa mtu kufanya maombi, utajaza tu zile taarifa zako muhimu, namba ya form 4, kama umefanya mitihani mara ngapi, lakini pia baada ya kuwa umefanya kujaza taarifa zako binafsi kama ni email, makazi yako, namba za simu, utaingia katika kuchagua chuo na kozi unayoitaka. Jambo moja la kuzingatia sana katika vyuo hivi vya afya ambavyo naweza nikasema ni fursa kubwa kwa vijana ambao tunaipoteza. Mwaka jana serikali ilitoa nafasi za afya, nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi za udaktari, unesi, lakini kuna nafasi takriban 5,000 zilikosa watu, ikabidi serikali itangaze kwa mara ya pili ili watu wafanye maombi ya hizo nafasi. Si ajabu hizo nafasi zilikosa watu tena kwa awamu ya pili. Ni nafasi zipi? Kuna baadhi ya watu hawaziangalii. Mfano, tuna wataalamu wa macho, optometry. Hizi ni kozi zinatolewa kwa ngazi ya diploma kwa nchi yetu. Mpaka sasa hivi hatuna chuo hata kimoja kinatoa ngazi ya degree watu optometry, ni madaktari wa macho tu. Kuna dental kwa ngazi ya diploma. Hiki ni watu wa meno, lakini inatolewa kwa ngazi ya diploma. Sasa hivi iko degree. Kwa kuna baadhi ya maeneo wanataka mtu wa diploma tu, serikali inakuwa inataka watu hao. Kwa ukienda mtu wa degree uko overqualified. Lakini wako watu wa physiotherapy kwa ngazi ya diploma zinatolewa hizo kozi. Wako watu wa ukunga, wa manesi hawa wenye utaalamu wa ukunga. Ni baadhi ya kozi zinatolewa kwa ngazi ya diploma tu, na mtu ukisoma moja kwa moja unakuwa na fursa ya kwenda kwa ajili. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wale ambao wanatamani kwenda kwenye afya na wanaufaulu katika masomo ya afya, basi waombe katika mifumo hiyo ya ngazi ya diploma katika vyuo hivyo vya kati. Lakini ziko nafasi za ualimu zimetangazwa juzi na Wizara ya Elimu pia, ambapo ni kwa ngazi ya diploma pia. Kwa sasa hivi tuna wimbi kubwa kwamba la watu wanaenda katika vyuo vya degree tu, kwamba mtu anataka akapate degree ya ualimu. Tuchukue nafasi hii kwa sababu tukisema kila mwaka tunaona kwamba liko wimbi kubwa sana la watu wanapata ufaulu na watu wanaenda vyuo. Kwa ile competition inaendelea kuwa kubwa, ushindani. Kwa utakuja kuomba hata nafasi ya ualimu unakosa. Kwamba chuo kinatoa nafasi, labda serikali imetoa nafasi 6,000 za nafasi za ualimu vyuo vyote. Kwa ukiangalia watu wenye ufaulu katika masomo ya ualimu au walioomba ualimu ni watu zaidi ya 18,000.
Kwa hiyo inawalazimu watu kuja kuomba nafasi za diploma. Kwa mtu kama una nafasi muda huu, emtumia link zipo available kwamba mtu ingia katika mtandao, fanya maombi kwa ngazi ya diploma za ualimu. Lakini pia vyuo vya ufundi vinatoa mafunzo hayo. Tumeona VETA, kuna vyuo vingi sasa hivi vya VETA vinatoa nafasi za watu kwenda kusoma katika fani mbalimbali za ufundi. Kwa muhimu sana mtu kuingia mtandaoni, soma, fuatilia, kisha ingia, jaza zile taarifa zako za muhimu katika kufanya maombi hayo katika ngazi za diploma au vyuo vya kati. Sasa baada ya kuwa tumeona nafasi ambazo mtu anaweza kuomba hivi vyuo vya kati, kuna jambo kubwa sana ambalo linauliziwa sana vijana na watu vijana wengi wanatamani swala la scholarship. Vijana wengi sana wanakuambia bwana, tamani nipate scholarship, nipate scholarship. Wazazi wanatamani bwana, mwanangu apate ufadhili. Hiyo hiyo ndio hiyo scholarship.
Yeah.
Kwa apate ufadhili mmoja unaweza kuwa ndani ya nchi, lakini wengi sana wanakuwa na ndoto ya kupata kwenda kusoma nje ya nchi.
Kwenda nje.
Kwa viko vyuo vingi, mtu anakwenda Malaysia sana, China.
Utasema mtu anataka kwenda Malaysia, Canada, China.
Tumeona wimbi kubwa sana la vijana wa kwenda China, Saudia, Malaysia, Canada, America, British.
Yeah.
Kwa ziko nafasi nyingi sana na mtu anaweza akazipata, lakini ni utayari wake na kujituma kwa yule mtu kuhakikisha kwamba anazipata. Kwa kwanza ni nini mtu awe nacho ili apate huo ufadhili wa kwenda kusoma nje? Jambo la kwanza kabisa, mtu lazima awe na ufaulu unaotakiwa. Tunasema ni mtu aliyefaulu either kwa division 1 au division 2. Kwa baadhi ya scholarship zinaenda mpaka division 2. Kwa scholarship hizi pia zinatofautiana. Wako watu wanapata partial scholarship ambayo inakuwa ni scholarship kiasi, lakini kwa watu wanapata full scholarship, kwamba ukipata full scholarship au partial scholarship, kwamba zote hizi zinategemea kulingana na ufaulu wako. Kwa hiyo mtu anaweza akapata kulingana na sehemu aliyoomba, atapata partial au full scholarship. Kwa lakini baada ya kuwa umepata ufaulu wako ni mzuri, kitu gani watu vijana wengi kinawakwamisha, hata wazazi au mlezi wananiangalia, wa vijana wengi wanaokuja pia TAMSIA, akija pale kuomba scholarship, kitu pekee anachokikosa huwa ni passport ya kusafiria, ambayo ni jambo vijana wengi au wazazi linawakwamisha kwa asilimia kubwa. Zoezi la kupata passport linachukua takriban siku 15 za kazi, lakini pia lina gharama kidogo, ambapo baadhi ya wazazi mtu anaona kwa nini nitoe hii gharama kwa ajili ya kufanya maombi haya? Kwa sababu zoezi lote inaweza kumkosi mtu takriban 170,000 ya kufanya yale maombi ya passport mtandaoni, ambapo kama ukienda ukawa charge service fee takriban 20,000, ambapo 150,000 ambapo utailipia uhamiaji kwa ajili ya kupata ile passport. Kwa tutaangalia kidogo namna gani watu wanaweza kuomba passport, lakini tuangalie hapa kwenye hizi scholarship. Mwaka jana tulipata scholarship ya takriban nafasi 100 Saudi Arabia kwa ajili ya vijana kuomba. Lakini changamoto kubwa sana katika watu walioomba walikuwa ni watu 8 tu katika watu 100.
Watumia?
Katika watu 100 watu 8 tu ndio tuliofanyia maombi hayo ya scholarship. Mwaka 2021, mwaka 2021 zilikuja kutoka chuo kimoja cha Malaysia, walitupatia nafasi 100 pia kwa ajili ya vijana kuomba. Ilikuwa ni full scholarship. Katika watu hao 100 vijana takriban 22 wote walifanya maombi, lakini vijana waliofanikiwa kwenda ni kijana mmoja tu ambaye yuko kule anamalizia mwaka wake wa mwisho sasa hivi. Umeona? Kwa changamoto iliyokuja hapa kati moja, kuna baadhi ya scholarship kweli zinakuwa na changamoto. Scholarship ya Malaysia ilikuja ikawa haiko full, kwamba inakulipia ada na chakula kule kule. Lakini swala la tiketi wewe kwenda kule Malaysia, maana lazima ukate tiketi yako kwenda na kurudi, inamgharimu mtu takriban milioni 2.
Yeah.
Kwa mzazi kwa kipindi kile pia inakuwa ni changamoto kupata hicho kiasi. Kwa mtu analazimika ngoja tu nibaki hapa. Kwa pia iko changamoto ya baadhi ya wazazi kushindwa kumudu, lakini ukiacha na hilo kwamba hizi nafasi za scholarship kila mwaka zinatoka. Sasa hivi vyuo vingi vinaelekea kufungua maombi ya hizo scholarship mwezi wa 9, nadhani scholarship nyingi ndio huwa zinafunguliwa kuanzia mwezi wa 8 pia, na zinakuja kufungwa mwezi wa kwanza au wa pili. Kwa scholarship zinakuwa zina cover kila kitu. Kuna baadhi ya mtu anapewa allowance ya mpaka takriban milioni 1 ya kujikimu kwa mwezi. Baadhi ya vyuo inakukavia health insurance, maana uko insured, malazi, chakula na ada yako. Kwa viko vyuo ambavyo vinatoa, na mara kwa mara TAMSIA tunapokeza nafasi. Nafasi nyingine zinatangazwa na wizara moja kwa moja, sio kupitia TAMSIA. Lakini kama TAMSIA, jukumu letu kwa vijana kuhakikisha kwamba tunawafanyia maombi yale. Maana mifumo mingine inakuwa ni migumu mtu kwenda kufanya mwenyewe, ile scholarship zinatofautiana. Mfano Saudi Arabia, ukiingia kwenye mifumo yao wanataka mfumo unakuwa ni kwa Kiarabu, na vijana wengi akishaona Kiarabu pale anakuambia bwana, zoezi limenishinda. Na si ajabu pale bwana, majina yako matatu, email yako kwamba imeandikwa kwa Kiarabu, mtu anaona bwana, Zoezi limeishia hapo, anashinda.
Sielewi kabisa.
Lakini ukifika TAMSIA tunao wataalamu wa Kiarabu wataingia, watakujazia vizuri kama inavyotakiwa. Lakini kabla ya kuomba scholarship tunasisitiza sana vijana wawe na passport za kusafiria. Kwa sababu katika maombi yako lazima mwanzoni kabisa watakwambia ingiza namba ya passport yako. Kwa endapo utaambiwa ingiza namba ya passport yako mwanzoni, na kama huna, manake maombi yako yameishia hapo hapo. Kwa hata ombi halitofanyaje, halitoweza kuendelea.
Yes, kwa kuwa tupo katika kipindi cha Je Wajua, nataka tumjuze mtazamaji ambaye anatazama hivi katika hizo scholarship labda za Saudia, ni masomo gani hasa hasa huwa anatolewa huko?
Naam. Sasa. Naam, katika masomo ambayo sana wanaangalia na wanatoa ufadhili ni masomo ambayo yanakuwa yakibase sana katika science. Baadhi ya vyuo vinakomaa sana katika masomo ya engineering, masomo ya afya, lakini baadhi ya vyuo vichache vinatoa katika masuala ya biashara. Tumeona sasa hivi kuna mpaka baadhi ya vyuo pia sio katika nchi hizi ambazo tunazipokea mara kwa mara zinatoa katika swala zima la oil and gas. Kwa ziko scholarship zinakuja katika masuala ya oil and gas, lakini scholarship nyingi sana zinakuwa zimebase sana katika masomo ya biashara na masomo ya afya. Kwa ni mara chache sana kwa bwana kuna scholarship ya mtu kwenda kusomea ualimu, ni mara chache sana kuta scholarship kama hizo. Na pia scholarship hizi ni kwa ngazi, kuanzia ngazi ya degree, maana yake undergraduates. Kwa kuanzia degree kuna baadhi ya maswali mtu anamwambia mimi diploma siwezi kupata nafasi ya scholarship kwenda kusoma nje. Ni nadra sana kuta kwamba inatolewa scholarship ya diploma. Zitakuja scholarship ambazo ni short courses kwa ajili ya vijana kwenda kusoma mwaka mmoja, miaka miwili. Miongoni mwa nchi zinazotoa scholarship hizo ni Uturuki, mara kwa mara zinakuwa zikitaka watu waende kujifunza na kwa muda wa mwaka mmoja mpaka miwili, na mpaka sasa hivi wako vijana wa TAMSIA ambao wapo Uturuki, nadhani wanaenda mwaka wa pili. Lakini nchi ya China pia wanakuwa wakitoa scholarship za muda mfupi kwa ajili ya watu kwenda na kufanya fellowship, lakini pia internship. Kwa uchache wa masuala mazima ya scholarship. Kwa hiyo lakini pia tunawasisitiza mtu asisite, scholarship yote inayokuwa imekuja na unaona una vigezo, basi hakikisha unafanyaje, unaomba. Lakini kuna scholarship moja muhimu, rais wetu Mama Samia ameitoa kuanzia mwaka jana kwa hapa hapa nchini. Hiyo pia tunaitambua kwa sababu ni scholarship iko fully funded, kwamba mtu atakapopata scholarship hutakiwi kulipa mkopo. And tofauti na mkopo. Hii imetarget sana mabinti wenye ufaulu wa Division 1. Kwa kama una kijana binti yako kwamba ana ufaulu wa Division 1 amefanya vizuri, kwa hii nafasi ni ya kwake pia. Kwa huwa wanatoa listi ni watu gani wanaweza wakaomba nafasi hizo za scholarship, na baada ya hapo watu vijana nadhani kuanzia mwaka huu wako wanufaika katika vyuo mbalimbali ambao wananufaika na mkoa inaitwa Samia Scholarship hivyo hivyo. Kwa pia unabidi ufanye maombi na yenyewe ni mtandaoni, ziko taratibu pia, sijapata kuzieleza vizuri katika taratibu ambazo zinamtaka mtu Samia Scholarship aweze kufanya, aweze kujaza na kupata nafasi hiyo ya kuwa sponsored katika scholarship hiyo.
Aha.
Naam.
Naam, hizo ndio hatua ambazo zitamsaidia mtu kuweza kuapply masomo yake ya elimu ya juu. Vipi tunaweza tukamsaidia mtazamaji pia ya jinsi ya kuchagua hata masomo kidogo?
Naam. Katika suala zima la kuchagua masomo tunaligusia, lakini naomba kuna swala moja hapo niwagusie tu wapenzi watazamaji. Wako watu tofauti ambao wanatamani kuomba passport za kusafiria, sio wanafunzi tu, lakini watu mbalimbali. Zoezi la kuomba passport ya kusafiria linataka baadhi ya nyaraka nyingi muhimu ambazo mtu lazima uwe nazo, ikiwemo awali lazima uwe na namba ya NIDA, namba yako ya simu, email yako, lakini uwe na barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa unaoishi. Kwa hiyo lazima mtu na nyaraka hiyo, lakini pia passport size yako ambayo itatumika na baadhi ya taarifa za wazazi wako wawili, yani kwamba mzazi majina yake, mahali alikozaliwa na tarehe zake za kuzaliwa. Lakini pia kwa yule anayekuwa akienda nje ya nchi, basi lazima uwe na vithibitisho kwamba wewe ni Mtanzania au unaenda katika nchi fulani kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Kwa TAMSIA tunawarecommend vijana wanaoenda kufanya maombi ya scholarship, maombi ya passport. Tunawaandikia barua kwamba vijana wetu tunamtambua na anakuwa anaenda kwa ajili ya masomo, kwa huwa tunawaandalia barua za scholarship. Umeomba nizungumzie swala zima la kumshia kidogo
Jinsi ya kuchagua masomo, lakini kabla hatujaelezea hizo, tumpe nafasi mtazamaji ambaye ana maswali juu ya kuapply online.
jinsi ya
Kama kuna kipengele ambacho hujakifahamu vizuri, pia unaweza ukapiga simu katika nambari za simu tutaziweka hivi punde, ili mradi uweze kuzungumza na Abdul Hakim Abdallah. Yeye amekuwa TAMSIA akiwasaidia vijana wengi jinsi ya kuapply masomo yao online. Yes, Jinsi kidogo tu ya kumsaidia mtazamaji ama mwanafunzi ambaye angeweza kuchagua masomo yake.
Naam. Sasa na kabla mtu kuchagua masomo yoyote, tuna kitu ambacho kinaitwa career exploration. Ni muhimu sana mtu kukizingatia kabla ya kufanya jambo lolote katika kuomba. Aidha ni mzazi mwenyewe kama utamfanyia kijana wako, au mwanafunzi mwenyewe kuhakikisha kwamba anafanya career exploration kabla ya kufanya maombi ya kozi yoyote au chuo chochote. Kwa nini ufanye career exploration? Ziko stages mbali, ziko hatua mbalimbali ambazo mtu lazima uzipitie kabla ya kuchagua kozi yoyote ile. Tutaangalia baadhi ya hatua chache tu ambazo mtu unaweza ukazipitia katika career exploration. Jambo la kwanza ni kuidetermine kozi au kujidetermine wewe mwenyewe, una weakness zako na uwezo wako ni upi. Tukisema kwamba characters zako mwenyewe lazima ujitambue. Leo hii Mdosi, unajiona bwana, mimi ni mtu wa hasira au mimi ni mtu wa arts, napenda sana kufanya fine arts, siwezi kwenda kusoma kitu ambacho sio katika kile ninachokipenda. Lakini mimi ni mtu ambaye bwana, uwezo wangu wa kusimama muda mrefu siwezi. Kwa hiyo leo hii huwezi kutegemea mtu uende ukafanya MD kwa sababu utatakiwa ukasimame. Kama ni operation lazima usimame masaa 6 mpaka 3. Bwana, mimi nataka niende labda nikasome masuala ya military. Sasa huwezi kwenda military kama unajiona bwana afya yako ni mgogoro. Kwa mtu mwenyewe lazima ajitathmini, lakini baada ya kuwa umejitathmini, lazima utathmini kozi unayoenda kufanyaje, kuisoma. Hiyo kozi unaenda kuisoma, je, unaiweza? Leo hii tuchukulie mfano mzuri tu. Mwaka jana tupata miongoni mwa kozi zimekuja miaka hii ya karibuni, kwa kozi inaitwa Actuarial Sciences. Katika kozi ya Actuarial Sciences inawataka watu wasome, ni watu ambao ni very good in mathematics. Sawa, ni watu wa mipango ambao lazima wawe wabobezi katika masuala mazima ya hisabati. Lakini mtu unajiona kwamba labda umesoma HKL, HGE, ulisoma math lakini ile ya mtu ni hesabu za kawaida. Huwezi kuwa competent katika hii kozi, au ukienda katika hiyo kozi ya itakushinda. Lakini pia kitu kingine ambacho mtu lazima akiangalie ni soko au market ya ile kozi. Ni kitu ambacho watu wengi sasa hivi wanakiangalia, maanake utaenda kusoma kozi haipo katika market. Chukulia mfano mdogo sasa hivi, miaka ya nyuma tuliona kuna wimbi kubwa, mtu anakuambia anasoma IT, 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 ambao ni tofauti na miaka sasa hivi kabisa. Kwa ukishaangalia katika ile kozi unayotaka kwenda kusoma market yake ikoje. Mfano sasa hivi mtu anayesoma IT lazima uspecify. Watu wa health wana health information system iko kivyake, tofauti na business information system. Kwa watu waliosoma mfumo wa IT katika afya ni tofauti na mtu aliyosoma mfumo wa IT katika business, ni tofauti na mtu aliyosoma mfumo wa IT katika oil and gas. Kwa katika kuangalia bwana market ya sasa hivi, zamani kweli IT yote alikuwa anachukulia, lakini sasa hivi you are not, ya mtu kimaliza market iliyopo haufit, kwa sababu mtu hawezi kuchukua tu IT na mtu mimi nataka IT katika swala zima la afya. Kwa mtu katika oil and gas anataka IT katika oil and gas. Kwa ziko kozi sasa hivi ambazo zinatolewa ni specific katika field fulani. Kwa lazima mtu aangalie market ya hiyo kozi ikoje katika ukanda wa sasa hivi. Lakini hivyo hivyo katika kozi mbalimbali ambazo mtu anaenda kufanyaje, anaweza enda kuzisomea. Bwana, usije ukaenda kwenye kozi ambayo bwana haikufit kabisa. Mfano tuchukulie mtu, tumetoa mfano mdogo hapo, ile karakta yako wewe inakupeleka
Sio mtu wa arts afu kasoma vitu vya arts,
arts, unaweza kusema vitu ambavyo haufit kabisa. Lakini pia mtu aangalie bwana yale mazingira yaliyomzunguka. Sawa, mazingira yaliyomzunguka. Kuna mtu labda uko exposed muda mrefu labda na watu wa afya, au unajua na kwamba uko na ile passion kubwa sana ya afya. Katika kitu kimoja ambacho tunajaribu sasa hivi kupambana nacho, tunawashauri vijana wengi kuomba kozi tofauti. Tunapata changamoto, miongoni mwa changamoto kubwa za vijana, anakuja kijana pale anakuambia nataka nisome international relation. Sawa, ni kozi ambayo kweli ni nzuri na hadhi, lakini ukimwambia international relation unaenda kufanya kazi wapi na kwa nani, na una mtu yoyote labda kukusaidia kukupush, ni watu wangapi wanahitajika katika hizo international relation?
au unajua lugha vizuri.
Unajua lugha vizuri, kumkuta ndio anajua labda lugha yake ya asili Kiswahili na Kiingereza amemaliza bwana, speaking skills zake haziko yani hana zile speaking au communication skills zake haziko very improved katika watu wanaofanyaje wanaotakiwa. Kwa hiyo ni kozi ambayo huwezi kufit kwa namna yote ile, lakini pia kuangalia soko likoje. Sasa hivi utaenda international relation, kuna baadhi ya kozi lazima kweli kupata nafasi, lazima mtu akushike mkono, nani anakutambua wewe katika watu, ile seko yako, watu waliokuzunguka. Kuna mtu kwamba anaweza akakurifaa kwamba huyu fulani namtambua na ni mtu wangu wa karibu, kwamba anafaa katika nafasi fulani iliyokuwepo.
Naam, mtazamaji wa Africa TV unaweza ukapiga simu katika kuuliza maswali ama kutoa ushauri katika kile ambacho tunakizungumza. Tumebakiwa na dakika chache tu kabla hatujamaliza kipindi hiki leo. Je, wajua jinsi ya kuapply masomo ya elimu ya juu kwa kimtandao? Tuko na Brother Abdul Hakim Abdallah ambaye ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano TAMSIA Taifa. Katika kulipitisha hilo amezungumza hatua zote sita za jinsi ya wewe zikakusaidia vizuri sana kuweza kuapply na ukaweza kufanikiwa katika kile ambacho unatarajia kukisoma hapo baadaye. Brother Hakim, tunaelekea mwisho mwisho mwa kipindi chetu, tumezungumza jinsi ya kuapply.
No.
Labda una ushauri gani kwa hawa vijana ambao wanataka kwenda sasa katika mavyuo?
Ushauri wangu mmoja ni mkubwa sana na nadhani huwa nasikitika sana katika jambo ambalo nilipoingia TAMSIA mwaka 2019 nilikuwa nikitamani nione wimbi kubwa la vijana wanaenda vyuo. Lakini bahati mbaya ni baada ya kuona wimbi kubwa la vijana hawaendi vyuo kwa sababu ndogo ndogo ambazo zinawakuta. TAMSIA tuliamua kufanya jambo la online application kuwasaidia vijana wapate kwenda vyuo. Tulikuwa na wimbi kubwa sana la vijana wanaoshindwa kwenda vyuo kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu ni kushindwa kufanya haya maombi ya online. Ni kweli watu wengi hawana ujuzi juu ya masuala ya internet au mtandao unaendaje, kwa ambalo linawakosesha fursa nyingi sana. Lakini pia kupita njia ambazo sio sahihi katika kufanya maombi ya mtandaoni. Leo hii mtu anashindwa kufanya maombi ya mkopo kwa dhana potofu, labda mtu anakuambia mkopo una riba. Umeona, mtu anakataa kuomba mkopo. Basi katika vyuo fulani anakuambia siwezi kwenda chuo fulani kwa sababu nidhamu yao ni mbaya sana. Unaenda ni wewe pale na nafsi yako. Mtu anakuambia siwezi kwenda kuomba IFM, lakini miongoni mwa vyuo ambavyo vinatoa kozi nzuri, kina walimu wazuri. Mtu anakuambia bwana siwezi kwenda Muhimbili kwa sababu elimu yake ni ngumu sana, watu wakienda pale wanajiua. Lakini ukiangalia ni chuo ambacho kina rank ya 3, nadhani BBC wametangaza juzi miongoni mwa taarifa kwamba chuo cha 3 katika kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa ni vyuo ambavyo viko vizuri. Mtu anakuambia siwezi kwenda UDSM, lakini ukiangalia ni chuo ambacho kina fursa nyingi ukienda pale. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi sana kuwashauri wanafunzi, kuwasaidia wanafunzi kufanya haya maombi. Tunasema kati ya vitu ambavyo mimi bwana, punde unaweza ukampeleka au ng'ombe utampeleka mtoni, lakini usimlazimishe kunywa maji. Sasa sisi tunajaribu kuwafikisha mtoni na kuwalazimisha kunywa maji. Hii ni kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Kuna baadhi ya vijana wakifika ofisi za TAMSIA inabidi tutumie muda mrefu sana kuwashauri. Na kweli kuna muda wa kijana ukimshauri unaona kweli anakubali na anaingia au atabadilisha yale mawazo aliyokuwa nayo. Kitu kingine ni maombi ambayo sio sahihi kupitia kwa watu sahihi. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wakiwasaidia vijana kwa lengo zuri tu la kupata nafasi hizo za vyuo. Tuchukulie mfano mdogo, utaenda katika stationery kufanya maombi. Hatuwabezi watu wa stationery, lakini ziko changamoto ambazo tunazikuta baadhi ya vijana wengi. Ukienda pale, moja, mtu atakayekuombea anakufanyia application stationery, yeye mwenyewe kaishia form 4. Mfumo huu anaujua tu ile theoretical kwamba unaenda 1 2 3 unafanya umaliza imeisha. Labda mtu alifanya mwenyewe maombi yale, muda umepita. Kwa atafanya makosa madogo madogo ambayo yatakukosti wewe kukosa mkopo. Mfano, chukulie mtu ameandika jina ambalo sio sahihi katika maombi yako ya mkopo. Kwa itakapotokea lile kosa limetokea, utakapokuja kwa pili unaambiwa nafasi za mikopo zilizotolewa tayari zimekwisha. Lakini kufanya maombi, mfano mfumo wa mwaka jana ulikuwa unamruhusu mtu kuingiza namba ya benki ambayo inaweza ikawa lazima au sio lazima. Mwaka huu tunahisi wanaweza wakaweka ni lazima, mfumo ukifunguliwa tutaona kwamba wanaweza wakamlazimisha mtu lazima uwe na account ya benki. Kwa mtu anaweza akamwambia bwana, sina account ya benki on spot, unaenda kufanyaje? Sasa hivi benki nyingi zinatoa nafasi ya kufungua account kwa haraka. Lakini pia uhakiki wa vyeti. Mtu aliyeomba cheti cha Tanzania bara na aliyeomba cheti cha Zanzibar wana jinsi wanavyoattach vyeti tofauti. Wa bara anaingiza namba tu, mtu anayetoka Zanzibar basi yeye atafanyaje? Ataingiza cheti moja kwa moja. Endapo mtu atakosea slight mistake kama hiyo, maana inamkosti mtu. Kwa ushauri wetu mkubwa sana kwa vijana, wahakikishe kwamba wanapita katika sehemu sahihi kwa ajili ya kufanya haya maombi ya mikopo. Lakini pia wahakikishe wana nyaraka zote muhimu. Vijana wetu wengi wana tabia ya kupuuza, manake sasa hivi tunasema tunahimiza sana wahakiki vyeti. Mtu itafika kesho dirisha linafungwa la kuomba mkopo, Muda wote huo kuhakiki cheti, hata uhakiki bado hajafanya. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, tunazidi kuwahimiza sana vijana mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanaenda ndani ya muda. Wale walioko JKT vijana tunawasisitiza, wazazi, walezi, ndugu, una kijana wako yupo JKT, jitahidi sana mfanyie hizi process zote, kuanzia maombi yote ambayo tumeona yanatakiwa, na unaweza ukamwakilisha vizuri. Naam.
Naam, shukrani sana Abdul Hakim Abdallah, mkurugenzi wa habari na mawasiliano TAMSIA Taifa. Huu ni umoja, ni taasisi, jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu Tanzania.
Ni jumuiya ya wanafunzi na wa Kiislamu Tanzania. Naam.
Haya, mmekuwa mkifanya kazi kubwa kabisa katika kuwapa maelezo juu ya kupata elimu iliyokuwa bora baadhi ya vijana ambao wapo katika umoja wenu. Shukrani sana kwa muda wako huo, na bila shaka kwa hili ambalo uliwaelekeza wamepata elimu iliyokuwa ya kuwatosha na wanaweza kufanya kile ambacho wataweza kukifanya. Je, wajua ya leo inamalizika hivyo, na kama hujajua vizuri unaweza pia ukatembelea katika ofisi za TAMSIA na wakakuelekeza jinsi ya kuweza kuapply online masomo ya elimu ya juu. Shukrani sana mtazamaji, na nikuombe tu endelee kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Africa TV. Tuko kwa ajili yako. Africa TV, mwongozo wa maisha. Mara kwa mara tumekuwa tukikuletea vipindi kama hivi vya jinsi ya kukuongoza katika maisha yako. Kwa yale yote ambayo tumezungumza, kama kuna jambo kidogo tumeliacha, bila shaka nadhani tusamehe katika hilo. Na hii ni Africa TV, tuko live, nambari yetu ni hiyo. Unaweza ukatupigia pia simu katika kuuliza kile ambacho tumekizungumza leo. Kama pia hujaelewa vizuri, nimeeleza hapo, unaweza pia ukaenda katika ofisi za TAMSIA wakakuelekeza vizuri. Brother Hakim, mimi sina la ziada kutoka kwako.
Naam. Shukran sana.
Nadhani jina Hakim kidogo limekuwa likiwagusa vijana wengi sana.
Naam. Sasa.
Shukrani sana. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, uwe na usiku mwema, endelea kutazama Africa TV.